Imeelezwa kuwa kaya zote ambazo zitabainika kuwa na haki ya kufidiwa baada ya maeneo yao kuchukuliwa na kampuni ya uchimbaji madini ya dhahabu ya Barrick zitalipwa. Hayo yamebainishwa Aprili 16 mwaka 2021 na Waziri wa Madini Doto Biteko kwenye kikao chake kilichohusisha baadhi ya viongozi wa Wizara ya Madini, viongozi wa kampuni ya Barrick, Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi Mary Makundo, Mkuu wa Wilaya Kahama Anamringi Macha, mbunge wa Msalala Idi Kassim Idi pamoja na wawakilishi wanaolalamika kutopewa fidia kwa haki. Aidha, Waziri Biteko ameagiza itengenezwe kamati ndogo kwa lengo la kutatua changamoto na kuhakikisha mambo yote yanamalizika kwa kufuatilia jina kwa jina, kwa kumwita mtu mmoja mmoja, kukagua nyaraka zake na kupita eneo moja hadi jingine ili kuhakikisha na kujiridhisha ili mwenye haki apatiwe haki yake. Imegundulika kuwa sheria ya ardhi ya mwaka 1995 ambayo ilianza kufanya kazi mwaka 2001 ilianza kuitambua thamani ya ardhi katika suala la fidia, tofauti na awali ambapo ilikuwa inatambua vitu vilivyopo kwenye ardhi, ambapo baadhi ya walalamikaji waliolipwa kabla mwaka 2001 walipewa fidia kulingana na sheria ya zamani. Kwa upande wake, meneja mkuu wa kampuni ya Barrick Buzwagi na Bulyanhulu Benedict Busunzu amesema mgodi ulifanya mradi wa upanuzi wa uzio wa mgodi wa Bulyanhulu, ambapo mgodi ulizipa fidia kaya zote zilizoathiriwa na upanuzi wa uzio. Busunzu amesema jumla ya kaya 435 zililipwa fidia na mgodi, lakini baadaye baadhi yao walirudi kudai mapunjo ili walipwe kwa kutumia sheria ya sasa, wakati walifidiwa kwa kutumia sheria ya zamani ambayo ndio ilikuwa inafanya kazi kwa kipindi hicho. Pia Busunzu amesema kampuni ya Barrick ilifanya tathmini na kukamilisha malipo ya fidia katika maeneo yote ambayo mgodi uliyachukua, ambapo zaidi ya bilioni 7.8 zilitolewa na kampuni hiyo kwa ajili ya kulipa fidia maeneo yaliyochukuliwa na mgodi kwa kipindi tofauti kwa kutumia sheria ya zamani na baadhi kwa kutumia sheria ya sasa kulingana na wakati husika, lakini kuna baadhi ya watu wamejitokeza kudai mapunjo kwa kutumia sheria sasa kinyume na matakwa ya sheria kipindi husika. Naye mwenyekiti wa kitongoji cha namba 9 Doto Lubigili ameiomba serikali kuingilia kati suala la kulipwa fidia watu ambao mpaka sasa kampuni ya Barrick haijawalipa fidia.